Bwana, neno lako Bwana litasimama, litasimama imara mbinguni hata milele. Bwana, neno lako Bwana litasimama, litasimama imara mbinguni hata milele.
Hata milele sitayasahau maagizo yako, maana
Bwana, neno lako Bwana litasimama, litasimama imara mbinguni hata milele. Bwana, neno lako Bwana litasimama, litasimama imara mbinguni milele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, karibuni sana katika kipindi cha kujifunza neno la Mungu. Siku ya leo tutajifunza vitabu vilivyopo katika Biblia, lakini zaidi tutajifunza kwa nini Kanisa Katoliki lina Biblia. Kanisa Katoliki ina vitabu 73 wakati Biblia ya Kiprotestanti ina vitabu 66. Kwa nini Biblia ya Katoliki ina vitabu 73 wakati Biblia ya Kiprotestanti ina vitabu 66? Hili ni swali au ni hoja ambayo watu wengi wanauliza wajue sababu ni nini ilisababisha mambo hayo yakatokea. Kwa nini kuna Biblia mbili ambazo ziko tofauti, ambazo je, hazileti mkanganyiko? Je, zinaleta umoja au zinaongeza mgawanyiko? Kwa hiyo hili ni swala muhimu ambalo lazima tujifunze, na Kristo alitufundisha umoja. Lakini kujua haya tutapitia mambo matatu muhimu ambayo yatatusaidia. Jambo la kwanza ni swala zima la historia ya Israeli wakati kabla ya Kristo, wakati wa Kristo na baada ya Kristo. Lakini swala la pili ni swala zima la lugha ya Kigiriki ambalo tunaona lina mchango mkubwa sana katika maandiko matakatifu. Lakini swala la tatu ni canon. Canonization maana yake ni kwamba ni nani anadetermine kwamba kitabu hiki kitumike au kitabu hiki kisitumike. Twende bila kupoteza wakati, tukienda katika taifa la Israeli mwaka 336 mpaka mwaka 323 kulikuwa kuna mtu mkubwa sana ambaye alitawala dunia wakati kipindi hicho, alikuwa anaitwa Alexander the Great. Mpendwa mtazamaji, nadhani kama umesoma historia utaweza, hili jina si jina geni. Ni Alexander the Great, alikuwa Alexander mkuu, aliweza kutawala ulimwengu kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu alikuwa ni mtawala mwenye nguvu, mwenye maarifa. Lakini katika utawala wake aliweza kushika milki nyingi. Kwa mfano, alichukua Mesopotamia, Phrygia, Ulaya ile yote, Asia, Middle Asia, Babiloni, Iraki, Misri, North Africa, Cyprus, Cappadocia na Armenia. Kwa hiyo alikuwa amechukua maeneo makubwa. Lakini tunaona kwamba Alexander alifanya kitu kinaitwa Hellenization, kwamba katika utawala wake au milki yake alihakikisha watu wote wanaongea Kigiriki, kwa kuwa kuna Kigiriki. Na tunaangalia karne ya 3 BC kabla ya kuzaliwa Kristo, wa Babyloni wanavamia Uyahudi, Israel na Waasiria. Kwa hiyo theluthi tatu ya Wayahudi wanakuwa uhamishoni au gaibuni, ambapo huku wanakutana na milki ya Alexander the Great ambaye watu wote walikuwa wanaongea Kigiriki. Kwa hiyo tunapata Hellenized Jews. Hellenized Jews ni Wagiriki, Wayahudi ambao walikuwa wanaongea Kigiriki, na wakati ule hawakuruhusiwa kuwafundisha hata watoto wao Kiebrania. Kwa hiyo unaona kwamba tabaka kubwa la watu wanaongea Kigiriki. Ugiriki ilikuwa ni lugha ya official language au lugha ya biashara na lugha ya utawala. Kwa hiyo unaona kwamba watu wengi walikuwa wanaongea Kigiriki. Ikabaki 1% au theluthi moja ambayo walikuwa wako Palestina, ambayo sasa hivi ni Israel. Hawa ndio walikuwa wanaongea Kiebrania na wanaongea na kusoma Kiebrania. Kwa hiyo hii ilisababisha mwaka 250 au karne ya 3 BC scholars au wataalamu wa Biblia kutoka makabila 12 ya Israeli wakakusanyika, walikuwa 70 katika mji wa Alexandria, ambao hawa tunawaita Septuagint au Septuaginta. Septuaginta maana yake tunazungumza 70 kwa Kilatini. Hawa wakakutanika katika mji wa Alexandria. Walipokutana katika mji wa Alexandria, wakatafsiri vitabu 39 ambavyo vilikuwa vimeandikwa katika lugha ya Kiebrania. Vitabu hivi 39 wakavipeleka katika lugha ya Kigiriki. Wakaongeza vile vile vitabu 7 ambavyo tunaviita vitabu vya Deuterokanoni ambavyo vilikuwa vimetafsiriwa katika lugha ya Kigiriki. Kumbuka kwamba kipindi hicho tafsiri halisi ya vitabu hivi 7 vya Deuterokanoni ambayo ilikuwa imeandikwa kwa lugha ya Kiebrania ilikuwa imepotea. Kwa hiyo wakabaki na ile kopi ya Kigiriki ambayo ilikuwa imeandikwa kwa Kigiriki. Vitabu hivi, mpendwa mtazamaji, ni kama vifuatavyo. Kuna kitabu cha Judith, kitabu cha Baruku, kitabu cha Wamakabayo wa kwanza na Wamakabayo wa pili, Hekima ya Suleimani, kitabu cha Yoshua bin Sira, na nyongeza ya vitabu vya Esther pamoja na vitabu vya Daniel. Kwa hiyo hivi vitabu vikawa vitabu 46. Kwa hiyo hapa vikatokea vitu viwili, vitabu viwili. Kutokea vitabu vya Kiebrania ambavyo viliitwa, tunaweza tukasema inverted comma Hebrew Bible ambayo ina vitabu 39 vya Kiebrania, lakini kuna Greek version au Greek Bible ambayo inverted comma tunasema Bible kwa sababu wakati bado Biblia haijaja kwenye existence. Biblia maana yake ni vitabu. Ina vitabu 46 ambavyo vilikuwa vinatumika na Septuaginta. Vitabu hivi vikaendelea kutumika katika maandiko, katika kusoma na kufundishia. Lakini mwaka 70 baada ya kuzaliwa Kristo AD, Waroma wanavamia Jerusalem, wanavunja hekalu la Wayahudi. Baada ya kubomoa hekalu la Wayahudi, tunaona kunatokea vikundi viwili. Wanatokea Wayahudi ambao wanasali wenyewe wanatumia vitabu 39, lakini kunatokea na kundi lingine ambalo la Wakristo ambao wanaongea Kiyahudi, Kigiriki ambao ni wengi, wakatumia ile version ya Septuaginta ya vitabu 46. Sasa ilipofika mwaka 100 wakakusanyika Wayahudi katika mtaguso wa Jamnia mwaka 100 AD, wakarevise vitabu vyote vya Kiyahudi. Walipo revise katika vitabu hivi vya Septuaginta wakakuta vitabu 7 ambavyo vilikuwa vimeandikwa katika lugha ya Kigiriki, ambao tunasema vitabu vya Deuterokanoni ambavyo nimekwambia ni vitabu vya Judith, Baruk wa Makabayo, Tobit, Hekima ya Suleiman, Yoshua bin Sira na nyongeza ya vitabu vya Esther na vitabu vya Danieli. Kwa hiyo hivi wakaviondoa, wakabaki na vitabu 39. Kumbuka kwamba hivi vitabu 39 vikawa vinatumika na Wayahudi tu. Wakristo wakaendelea kutumia vitabu hivi 46 pamoja na dini ya Kijudaism, dini ya Judaism wakaendelea kuvitumia vitabu hivyo. Kumbuka kwamba mwaka 33 mitume walikuwa wanaanza kutoweka. Kwa hiyo wakasema, wakaanza wakati huo kanisa Katoliki ndio lipo. Kumbuka kwamba kanisa Katoliki lilianzishwa wakati wa Petro. Kwa hiyo kanisa Katoliki likawa linafanya kazi ya kutafuta maandiko mbalimbali, kuyakusanya na kuyafanya katika sehemu moja. Kuanzia mwaka 33 mpaka mwaka 340 wakawa wamepata maandiko yapatayo 300. Papa Damasus wa kwanza akamteua Mtakatifu Jerome kukombaini yale maandiko ya Agano la Kale na Agano Jipya ili kuunda au kufomu kitu kinachoitwa Biblia, ambapo tunaipata Biblia katika karne ya 4. Kwa hiyo mwaka 397 mpaka mwaka 467 Mtakatifu Jerome alikwenda Jerusalem katika pango. Huyu Mtakatifu Jerome alikuwa anaitwa Simba wa Yuda. Labda utaniuliza kwa nini anaitwa Simba wa Yuda. Alikuwa anaitwa Simba wa Yuda kwa sababu alipokwenda Jerusalem, katika pango la Jerusalem alimkuta simba mkali sana, lakini simba huyo alikuwa na kidonda. Kwa hiyo akatibu kidonda chake akakiweka na bandage. Kwa hiyo yule simba akawa mlinzi wake. Kwa hiyo akatafsiri hivi vita. Huyo Mtakatifu Jerome alichukua toleo la Septuaginta ambalo nimekuambia toleo la Septuaginta lilikuwa lina vitabu 39 ambavyo vilitafsiriwa kwenda kutoka katika lugha ya Kiebrania kwenda katika lugha ya Kigiriki, na vitabu vile 7 ambavyo vilikuwa vimeandikwa katika kopi ya Kigiriki. Ile original copy ilikuwa haipo. Kwa hiyo na vitabu 27 ambavyo vilikuwa vimekuwa approved na Papa Damasus. Hivi vitabu 27 ambavyo vinaunda Agano Jipya na vitabu 100 na vitabu 46 ambavyo ukijumlisha unapata vitabu 73. Kwa hiyo karne ya 4, mwaka 400 tunapata kwa mara ya kwanza Christian Bible. Tunaposema Christian Bible kwa maana kwamba ilikuwa na vitabu 27 katika Agano Jipya na vitabu 46 katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale. Kwa hiyo unaweza kuona kanisa lilifanya kazi kubwa sana ya kuiweka Biblia katika muundo unaostahili. Labda mpendwa mtazamaji utauliza, je, kuna vigezo vipi ambavyo vinatumika kusema hiki kitabu ni kitakatifu, hiki kitabu sio kitakatifu? Kulikuwa kuna vigezo vitano nitakutajia. Kigezo cha kwanza kilikuwa kwamba kitabu ili kiitwe kitakatifu na kiweze kutumika katika liturujia ni lazima kitabu kiwe kina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kigezo cha kwanza kilikuwa ni uvuvio wa Roho Mtakatifu. Lakini kigezo cha pili, kitabu kilikuwa lazima kiwe relevant na mafundisho ya kanisa, kiwe relevant na mafundisho ya kanisa, kwa maana kwamba kiwe kina akisi mafundisho ambayo yanaendana na kanisa. Kwa mfano, tunaona katika karne ya kwanza Paulo anaandika waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 15 mstari wa 29. Anazungumzia kuhusu ubatizo wa wafu. Concept hii anaipata wapi? Anaipata katika vitabu vya Deuterokanoni ambavyo anaipata katika vitabu vya Wamakabayo wa pili sura 12 mstari wa 42 mpaka wa 43. Kwa hiyo unaona kwamba kulikuwa kuna relevance. Kwa hiyo hiki kitabu kinakuwa canonical kama kiko relevance na mafundisho ya kanisa. Lakini kigezo cha nne kilikuwa ni kwamba vitabu vitumike katika liturujia na katika kuabudu. Kigezo cha tano, kitabu kisiwe contradiction, yani kisilete contradiction, kisipinge mafundisho ya kanisa. Hivyo ni vigezo vitano ambavyo vilikuwa vimetumika katika kuangalia vitabu vitakatifu. Kwa hiyo kwa karne 15 kanisa lilikuwa linatumia vitabu 73. Na hili lilikuwa ni kanisa Katoliki. Hapa Waprotestanti hawajafika bado. Hapa Wakatoliki wamejitahidi, wameunganisha vitabu vya Agano Jipya, la Kale na Jipya, tumekuwa na Biblia. Wakatoliki hawa ni kanisa Katoliki, bado Waprotestanti hawajafika. Tunakuja karne ya 15, ndio vurugu zilianza hapo. Mwaka 1517 kuna kitu kinaitwa Protestant Reformation. Protestant Reformation. Hii Protestant Reformation ilitokea karne ya 16. Kuna mtu alikuwa anaitwa Martin Luther. Huyu Martin Luther yeye alikuwa ni padri Mkatoliki wa shirika la Augustiniani. Aliweza kuasi kanisa Katoliki na kupinga mafundisho ya Baba Mtakatifu na magisterium kwa ujumla. Lakini kuna kitu kinaitwa indulgence. Hiki ndio kilisababisha Martin Luther akaasi. Indulgence labda kinaitwa ni rehema au rehema kamili. Labda nikufahamishe mpenzi wa mtazamaji, tunapozungumza rehema kamili tunazungumza nini? Rehema kamili ni msamaha wa adhabu ya dhambi unaopata mara baada ya kuungama. Kanisa linaamini kwamba mtu anapoungama roho yake inakuwa inaacha doa. Hili doa linaondolewa aidha kwa rehema kamili au kwa malipizi utakao umeyafanya hapa duniani. Kama hujafanya duniani mpaka labda wewe umeyafanya katika ulimwengu ujao, ina maana toharani. Kwa hiyo doctrine ya toharani inakuja hapa. Kwa hiyo kipindi kile watu walitafsiri doctrine vibaya, ambapo Martin Luther hakuweza kuvumilia, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanasema kwamba unless unatoa pesa ndio marehemu anaweza kusamehewa. Martin Luther akasema no, neema hainunuliwi kwa pesa. Labda niwape mfano ambao utaweza kuelewa. Sasa hivi Baraza la Maaskofu Tanzania limetoa misale ya waumini. Kumbuka kwamba misale ya waumini imekaa muda mrefu bila haijatolewa. Kwa hiyo ikasema kwamba hii misale ya waumini kwa bei ya jumla itauzwa kwa shilingi 25,000, ila kwa bei ya mlaji wa mwisho itauzwa kwa shilingi 30,000. Kwa hiyo ikatoa angalizo katika mitandao na katika WhatsApp kwamba mtu yeyote atakayeuza kinyume na bei walioitoa waripoti, ili kuondosha mkanganyiko, watu kulichukia kanisa kusema kwamba tumeuziwa vitabu bei kubwa, kwa nini tunauziwa neno la Mungu kwa bei kubwa? Unaona? Kwa hiyo nia ya kanisa ni njema, lakini wanaweza katokea watu au kundi la watu ambao likapanga bei yao likaumiza watu wengi, na pengine watu wengi wasiweze kununua hiyo misale ya waumini. Kwa hiyo baraza la teki au baraza la maaskofu litakuwa lijafanya msaada wa watu kupata hivyo vitabu, kwa sababu kama vikiwa bei kubwa watu watanunua. Kwa hiyo ndio imetoa tahadhari hiyo. Kwa hiyo hii ni scenario ambayo nimekupa mfano ambayo ilitokea karne ya 16 kwamba watu walitumia njia ya rehema kamili kama njia ya kupata pesa zaidi kwa watu ambao hawakuwa wema na kanisa. Tunaona kwamba hii ilisababisha Martin Luther kuweza kuasi kanisa. Lakini anatokea Baba Mtakatifu Pius wa tano. Baba Mtakatifu Pius wa tano mwaka 567 ambaye alifuta transaction zote ambazo zilikuwa zinahusiana na miamala katika matendo ya rehema kamili, akawa akaziondoa. Labda nikwambie tendo la rehema kamili likoje. Tendo la rehema kamili ni tendo ambalo linafanywa na mtu ambaye ni Mkatoliki. Ni kwamba mtu anaweza kasali labda rozari mafungu matano kanisani, au akasali njia ya msalaba, au akatafakari neno la Mungu mbele ya Ekaristi kwa nusu saa. Lakini kuna vitu vitano ambavyo lazima afanye. Kitu cha kwanza, lazima aungame kwa padri Mkatoliki. Hatua ya pili ni lazima ahudhurie ibada ya misa takatifu na kupokea Ekaristi takatifu. Hatua ya tatu ni lazima aombe kwa nia za Baba Mtakatifu. Anaweza kasali Baba Yetu moja au Salamu Maria au whatever. Hatua ya nne ni kwamba lazima afanye matendo mema. Lakini hatua ya tano, akusudie kuacha dhambi. Mtu anakuwa anapata rehema kamili, na rehema kamili inamsaidia mtu mmoja au watu wawili. Ina maana anayefanya tendo hilo na marehemu ambaye yuko toharani. Kwa hiyo anaweza akatolewa kwa marehemu toharani akasamehewa. Kwa hiyo Luther akaja akapinga hivi vikali. Martin Luther alienda mbali zaidi. Akataka hata vitabu vya Agano Jipya viondolewe, kitabu kama cha waraka wa Yakobo, nitakwambia ni kwa nini nataka iondolewe waraka wa Yakobo, kitabu cha Ufunuo, waraka wa pili wa Mtume Petro, kitabu cha Wamakabayo na kitabu cha Waebrania. Lakini Martin Luther alikuja na doctrine mbili. Doctrine moja alikuja nayo inaitwa sola fide. Sola fide maana yake faith alone. Akasema kwamba yani mtu kuokolewa, mtu lazima awe ameamini. Mtu anayesema kwamba anayemwamini, mwenye imani, akasema mimi namwamini Mungu, huyu tayari ameshamaliza kila kitu. Kwa hiyo akasema mambo ya malipizi, mambo ya hizi sakramenti hayana tija. Tija ni kwamba umwamini Mungu. Kwa hiyo tunasema sola fide. Na unaipata hii, kuna watu ambao wameokoka wanasema kwamba mimi namwamini Kristo na Kristo ashafanya kitu kwa ajili yangu. Kwa hiyo wanasahau concept kwamba Yesu alisema kwamba kila mtu akitaka kumfuata ajikane mwenyewe abebe msalaba wake. Wenyewe wanasema ukishamwamini Kristo inatosha. Unaona, inaitwa sola fide. Lakini jambo lingine alilofanya Martin Luther, alikwenda mbali zaidi katika waraka ule wa waraka wa Paulo kwa Waroma sura ya 3 mstari wa 28 ambao unasema kwamba watu wanakombolewa kwa imani. Yeye Martin Luther akaongeza kwamba imani pekee. Lakini Biblia za Katoliki ukizisoma zimeandikwa kwamba ni imani. Labda nitakusomea kifungu hapa katika Biblia ya Katoliki inasema kwamba maana Mungu humkubali mtu kuwa mwadilifu kwa imani wala si kwa kutimiza matakwa ya sheria, mwisho wa kunukuu. Lakini Martin Luther katika German version akaandika kwamba mtu huokolewa kwa imani pekee. Unaona, akaongeza imani pekee. Lakini vile vile Martin Luther akaja na kitu kinaitwa sola scriptura, kwamba Biblia ndio ina maamuzi ya mwisho, sio kanisa wala sio Baba Mtakatifu. Kwa sababu katika kanisa Katoliki Baba Mtakatifu alipewa mamlaka ya kuamua kwamba atakaloamua duniani na mbinguni limeamuliwa, ambapo tunaipata katika Injili ya Mathayo sura 16 mstari wa 18 kwamba Yesu anamwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu utalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Utakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa, utakalofunga duniani na mbinguni limefungwa. Martin Luther anakuja na kitu kinaitwa sola scriptura, kwamba only the Bible has the authority to determine the lives of Christians. Yaani Biblia ndio kila kitu, ndio msahafu wa kila kitu. Kwa hiyo lakini inakuwa ni kinyume, kwa sababu katika vitu viwili, Biblia na kanisa, kitu cha kwanza ni kanisa, kwa sababu kanisa ndio limetengeneza Biblia. Kwa hiyo kanisa lina authority ya kutafsiri Biblia, sio kinyume chake. Nadhani tunaelewana, sio kinyume chake. Kwa sababu Agano Jipya tunaona kanisa ndio kipindi kile limetengeneza Agano Jipya. Alafu baadaye ndio tunamwona Papa Damasus anatengeneza Biblia ambayo ina vitabu 46 vya Septuaginta wale 70 scholars na vitabu 27 anauza Biblia. Lakini Martin Luther akaja kinyume chake, akasema ufunuo wote unapatikana kwenye Biblia. Lakini sisi tunasema ufunuo wa kanisa unatokana na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anaendelea kuongea. Ni kweli Biblia ipo, lakini bado Roho Mtakatifu anaendelea kutufundisha ndani ya Biblia na nje ya Biblia. Lakini Martin Luther akasema kwamba hapana, ukweli, ufunuo wa kweli uko katika Biblia tu, uko katika Biblia. Nje ya Biblia hakuna ufunuo wa kweli. Unaona, wakati kanisa ndio linaendelea kufundisha, kwa sababu Kristo amelipa mamlaka kwamba utakalolifungua, kwamba ufunuo bado Mungu anaendelea kutufunulia, bado anaendelea kuongea na sisi. Ndio maana akasema kwamba utakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Hakuweka limitation kwamba kwenye Biblia ndio mwisho. Ni kwamba bado Kristo anaendelea kuongea, kufundisha na bado Biblia inabaki valid. Hamna alisema kwamba Biblia haiko valid. Lakini Martin Luther akaja na kitu kingine ambacho tunasema private revelation. Private revelation maana yake nini? Ni kwamba kila mtu akaja na tafsiri yake. Mwingine anasema kwamba leo anashiba uji, anasema kwamba kuna sakramenti mbili. Mwingine anakuja anasema kwamba kuna ubatizo wa watoto wachanga. Mwingine anasema kwamba Kuna hiki. Kwa hiyo ikawa ni vurugu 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 vurugu. Unaona kwamba badala ya kuleta umoja akaleta mgawanyiko. Wakati wake Martin Luther kulikuwa kuna madhehebu 38,000. 38,000. Sasa hivi ameongezeka zaidi. Kitu ambacho kilikuwa kinyume na Kristo aliposema kwamba alitaka umoja, ambao tunasoma katika Injili ya Yohana sura 17 mstari wa 20 hadi 21. Nitanukuu, anasema wala sio hao tu ninaoombea, lakini wale wote watakaoniamini kwa sababu ya neno lako, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, au nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba Baba wewe ndio ulinituma. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunaona Martin Luther hapa ameleta mgawanyiko. Lakini jambo la pili linakuja, Martin Luther kama alisema vitabu 7 viondoke, ambavyo anasema sio canonical, kwa nini asiondoe na vitabu 27? Kwa sababu katika Agano Jipya ni Papa Damasus wa kwanza ambaye alivikusanya vitabu 300, baadaye akapata vitabu 7 ambavyo vilikuwa vinauvuvia Roho Mtakatifu, ambavyo vitabu 7 ndio katika Agano Jipya. Lakini jambo la pili, Martin Luther alikuwa ana authority gani ya kuondoa vitabu? Tunaona kwamba hata Wayahudi walifanya mtaguso wa Jamnia, marabi walikutanyika wakafanya mtaguso ndio wakaondoa vile vitabu 7, ingawa waliondoa kwa sababu ambazo hazikuwa za msingi, kusema waliondoa kwa sababu ya lugha tu na kwa sababu tu Wakristo wanavitumia vile vitabu wakaviondoa. Kwa hiyo hapakuwa na sababu za msingi vile vitabu kuondolewa. Lakini kitu cha pili ambacho tunakiona ni kwamba hivi vitabu vilitumika katika kumtesa Kristo. Walikuwa wanatumia Wayahudi kwa sababu kuna Wayahudi ambao walikuwa wanakubali na wengine wasiokubali. Kwa mfano, ukiangalia katika Injili ya Mathayo utaona jinsi gani Wayahudi walikuwa na koti kumsulubisha Kristo. Walimtesa Yesu Kristo kwa kukoti katika vitabu hivi hivi. Kwa mfano, kusoma katika Injili ya Mathayo sura 27 mstari wa 43, anasema amtegemee Mungu na amuokoe sasa, kwa maana alisema mimi ni mwana wa Mungu. Hii unasoma katika kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 43. Lakini hawa Wayahudi wanamwambia Yesu kwamba amtegemee Mungu ili amuokoe. Walipata wapi? Walipata katika kitabu, wamenukuu katika kitabu cha Hekima ya Suleimani, sura ya 2 mstari wa 13, anasema mtu mwema hujitakia kumjua Mungu na kujiita mtoto wake Bwana. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo walimdheki kwamba Yesu anajiita mwana wa Mungu, anajiita mtoto wa Mungu. Kwa hiyo tukisoma kwa uzaidi hapa katika kitabu cha Hekima ya Suleimani sura ya 2 mstari wa 12 hadi 20 utaona concept hiyo walivyoipata hapa. Anasema tena tumvizie mtu mwema, mtu huyo ni usumbufu kwetu na utupinga, utukaripia kila tunapovunja sheria, utushtaki kila tunapokiuka mwongozo. Mtu mwema hujitakia kumjua Mungu na kujiita mtoto wake Bwana. Mtu wa namna hiyo amekuwa kwetu karipio la fikra zetu, hata kumtazama ni mzigo kwetu, maana anaishi tofauti na watu wengine. Njia zake ni ngeni kabisa. Anatuona sisi kuwa kama madini hafifu. Huziepa njia zetu kama kukwepa uchafu. Huthamini kuwa heri mwisho wa uadilifu, na ujigamba kwamba Mungu ni baba yake. Haya, na tuone kama maneno yake ni ya kweli. Tuone atakayompata wakati atakapokufa. Kama kweli yeye ni mwana wa Mungu, Mungu atamsaidia na kumkomboa makuchani mwa adui zake. Haya, tumtendee kikatili na kumtesa. Tuone alivyo mpole, tuujaribu uvumilivu wake. Tutamhukumu kifo cha aibu, maana kama alivyosema Mungu atamwokoa. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona kuona kwamba Wayahudi walimtesa Yesu kwa kukoti hivi vitabu vya Deuterokanoni, kitabu cha Suleiman. Lakini tunaona Paulo vile vile anazungumzia kuhusu notion au kuhusu ufufuko wa wafu, marehemu toharani, kwamba wanasamehewa, ambapo anazungumza, ambapo wakati huo aliandika katika waraka wa Waebrania sura 11 mstari wa 35, anasema wanawake walipokea wafu wao waliofufuka, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuko ulio bora. Kwa hiyo unapata hii, anaipata wapi? Hii anaipata katika kitabu cha Wamakabayo, katika vitabu vya Apokrifa, vitabu 7, Wamakabayo wa pili sura 12 mstari wa 42 hadi 46, tano kuu, ambapo Yuda anasema kwamba Yuda alifanya tendo hilo jema kwa sababu aliamini juu ya ufufuo wa wafu. Kama asingekuwa na imani kwamba wafu watafufuliwa, ingekuwa ni upumbavu na kazi bure kuwaombea marehemu. Kwa hiyo kwamba Luther akawa concept hiyo haitaki ya kuombea marehemu.
Concept hiyo ya kuombea marehemu. Lakini vivyo tunaona kwamba namba 7 ni namba ambayo ni kamilifu. Kwa hiyo namba 7 ni namba ambayo kamilifu. Namba 3 ni namba ya Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo 73 tunaona ni namba iliyokamilika, lakini namba 6 ni namba pungufu kiteolojia. Na ukienda 66 ina maana kwamba vitabu 66 ni vitabu bado pungufu, lakini vitabu 73 kibiblia namba 7 ni namba kamili, namba 3 ni namba ya Utatu Mtakatifu, ni vitabu ambavyo ni kamili. Lakini tunaona kwamba Martin Luther hakuondoa vile vitabu, ingawa waandishi wengi wa Katoliki wanasema aliondoa vitabu. Hapana, Martin Luther hakuondoa vile vitabu. Vile vitabu vilikuja kuondolewa baadaye na British Bible Society mwaka 1825. The British Bible Society ilichapisha Biblia ya kwanza ya Kiprotestanti yenye vitabu 66, ikawa imeondoa vitabu 7 ambavyo vilitokana na ushawishi wa Martin Luther. Kwa Martin Luther katika kuasi alisababisha vitabu 7 vikaja kuondoshwa katika toleo la Kiprotestanti ambapo tunapata vitabu 66. Lakini ukiangalia hoja ambayo Martin Luther alichukua ilikuwa ni nyepesi, kwa sababu Wayahudi waliondoa vile vitabu 7 kwa sababu vilikuwa vimeandikwa katika lugha ya Kigiriki. Walisahau kwamba kwa baadaye walikuja kugundua kwamba hivi vitabu viandikwa katika lugha ya Kiebrania, ingawa lile toleo lilikuwa limepotea, ikabaki kopi ambayo ilikuwa imeandikwa kwa Kigiriki. Lakini kitu cha pili ambacho nimekuambia mpendwa mtazamaji ni kwamba Wayahudi na Wakristo walikuwa wanatofautiana, kwa sababu Wayahudi wenyewe wanaamini kwamba mkombozi bado hajazaliwa. Baadhi ya Wayahudi wanamsubiri mkombozi. Na kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwao vile vitabu 7 kuviondoa, kwa sababu wao walikuwa wanaamini kwamba Kristo sio mwokozi, Kristo sio Masia. Kwa hiyo wakawa wameondoa vile vitabu 7. Na ndio maana hata utakubaliana na mimi kwamba kila Ijumaa Kuu tunakuwa tuna sala ya kuombea Wayahudi ili waweze kumwamini Kristo. Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya Wayahudi ambao wameondoa Kristo, ingawa Wayahudi wengi wamekwishaongoka na kuwa Wakristo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hoja ya Martin kuondoa vile vitabu haikuwa na msingi sana, kwa sababu haikuondolewa katika vigezo vitano ambavyo nimezungumzia kwamba ili kitabu kiweze kuondolewa kisiwe na uvuvio wa Roho Mtakatifu, kisiwe relevant na kanisa, kisiwe na mafundisho ya kanisa, kisitumiwe na mitume au manabii. Lakini tunaona kwamba vile vile Paulo katika mafundisho yake bado ametumia doctrine katika vile vitabu. Kwa mfano anapozungumza kuhusu ubatizo wa wafu, kusoma katika barua ya Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 39, sura waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 15 mstari wa 29, mtanukuu, anasema: au je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyaje kama wafu hawafufuliwi kamwe? Kwa nini kubatizwa kwa ajili yao? Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kama Paulo amepata notion hii kutoka katika kitabu cha Wamakabayo wa pili sura 12 mstari wa 42 mpaka 46. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Katoliki vile vile walitumia mtaguso. Kwa mfano mtaguso wa Hippo mwaka 393 ambapo ulikuwa imewekwa vitabu 73. Mwaka tunaona kuna mtaguso wa Nisea ambapo tunapata kanuni ya imani ambapo ina alama 4 za kanisa. Alama ya kwanza kwamba kanisa ni moja, kanisa ni takatifu, kanisa ni Katoliki, kanisa ni la mitume. Lakini tuna mtaguso wa Roma mwaka 382. Tuna mtaguso wa Carthage mwaka 419. Yote hii ni kuweka Biblia katika mtazamo ulio sahihi. Na mwisho tunapata mtaguso wa Trent ambao umefanyika mwaka 1546 ambapo kuna vitabu vyote 73. Kwa hiyo vitabu hivi vina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Vitabu hivi vinatumika katika kumwabudu na kumsifu Mungu. Kwa hiyo si kweli kwamba hivi vitabu havikuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Shida ilikuwa ni kwamba vilikuwa vimeandikwa katika lugha ya Kigiriki, lakini lugha haizuii uvuvio wa Roho Mtakatifu. Lugha haizuii uvuvio wa Roho Mtakatifu. Mwisho, mpendwa mtazamaji, nipende kukuambia kwamba unaweza kuona kwamba ni nani aliyevuruga hapa, yule aliyeondoa vitabu 7 au yule aliyetunza vitabu 7. Kwa ufupi ni kwamba unaona kuona kwamba Kanisa Katoliki limejitahidi kupitia maaskofu wake, watawa wake na mababa watakatifu kuona kwamba Biblia iko salama na inaendelea kutumika na bado inatumika. Na kama vile vile kuna makardinali, Biblia ilivyoandikwa karne ya 4, tunapata Biblia ilikuwa aina, tunasema aina sura. Hizi haya zilikuwa hazipo. Hizi haya zimekuja kuwekwa baadaye ili watu waweze kunukuu ile mistari, ambapo hizi haya zimewekwa na Kardinali Lavington aliweka sura chapter, alafu kuna Kardinali Santos ambao waliweka aya na mistari ambapo mtu anaweza kanukuu, labda akanukuu mstari fulani asiusahau. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kazi ya kanisa Katoliki ambayo haikuwa kazi rahisi kama unavyofikiri. Haikuwa kazi rahisi kama unavyofikiri, ilikuwa ni kazi ngumu sana.
Na unaweza kuona kwamba mpaka Waprotestanti wanakuja karne 15 kanisa lilikuwa linatumia vitabu 73 kwa karne 15. Kwa hiyo si kweli kwamba kwa karne 15 Mungu aliruhusu watu wasome vitabu vya upotoshaji. Hii haileti mantiki hata maana hata kidogo. Mungu asingekuwa Mungu wa haki kwamba aruhusu karne 15 watu wanazungumza tu ujinga au wanasoma ujinga. Si kweli. Kwa hiyo na kama nilivyosema, Kardinali Stephen Langton na Kardinali Hugo de Caro, hawa ndio waliweka mistari na haya katika Biblia. Hawa walikuwa ni Wakatoliki. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kazi kubwa ambayo kanisa Katoliki limefanya katika kuiweka Biblia sawa, ambapo unaisoma hivi. Kwa hiyo kwa ufupi, kama anavyotuambia Mtakatifu Jerome kwamba anatuambia kwamba ignorance of the scriptures is ignorance of Christ, yaani kutojua maandiko ni kutomjua Kristo. Lakini Francis de Sales anasema kwamba kusali rozari ni kusoma Agano Jipya, kwa sababu rozari ni mafungu ya Agano Jipya. Kusoma matendo ya furaha unaona kwamba malaika anampasha habari Maria. Kusoma matendo ya mwanga unaona Yesu anageuza maji kwa divai au Yesu anaweka Ekaristi. Kusoma matendo ya uchungu, Yesu anabeba msalaba, Yesu anakufa msalabani. Kusoma matendo ya utukufu, Yesu anafufuka. Kwa hiyo unakuwa unasoma Agano Jipya, unakuwa unasoma Agano Jipya kama anavyosema Mtakatifu Francis de Sales, anayesali rozari anasoma Agano Jipya. Na neno la Mungu ni silaha, neno la Mungu ni neno lisilopita. Kwa hiyo ni kusihi kwamba uweze kusoma neno la Mungu, na si kweli kama Wakatoliki hawasomi Biblia, kwa sababu kila ibada ya misa ya Kikatoliki lazima utakuta masomo. Utakuta somo la Agano la Kale, utakuta somo la Agano Jipya, utakuta na Injili, na katika wimbo katikati utakuta Zaburi. Kwa hiyo unakuta Mkatoliki anaposali misa anakutana na haya masomo na anayasikia. Kwa hiyo si kweli kwamba Wakatoliki wasome, na kanisa linahimiza watu wasome Biblia kwa sababu Kristu ametuambia kwamba mambo yote yatapita, lakini neno lake halitapita. Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, nikutakie siku njema. Vivo Christus.